Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Bado mioyo yetu haijakaa sawa kujirekebisha na kuishi katika usafi. Sasa huo ni mfano mdogo tu wa vituo vya afya. Wajengaji wanapata nusu ya fedha zilizofika, alafu zinabaki nusu. Lakini waliofanya hivyo wapo. Tunakamilisha ili tusemezane vizuri. Na wanaofanya hivyo ni watu wenye heshima kabisa, wenye heshima zao, wanaodhani kuwa wana kinga. Nawaambieni ukweli, kinga nayo rais. Tena rais mwenye kinga ni rais anayefanya mema ya watu. Rais wa hovyo hawezi kuwa na kinga hata kidogo. Kwa hiyo kwa jukumu hili analolifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano, Mheshimiwa Magufuli, tujaribu sana na sisi tujiadjust, tuwe wasafi kwa kutekeleza agenda za taifa. Kwa hiyo inasikitisha sana unapokuta mpaka leo bado watu wanafanya vitu kwa rushwa, kwa wizi, kwa unafiki, kwa uzandiki, kwa miemuko ya uongo, kwa maslahi yao. Wana turn ile benefits za dunia na Tanzania for personal gain. Hilo tatizo lazima turuke nao. Lazima turuke nao. Na katika hili naomba tusisitize sana, tuzungumze kwa uchungu kidogo, kwa sababu itafika kipindi mambo yetu yote yakishakamilika, sheria zetu hazitamuogopa yoyote. Mimi mara kwanza nilikuwa nasikia tu, lakini sasa hivi nimeanza kuwa na tangible evidence kwenye kila hatua, na kwa uimara wa vyombo vyangu nitalipuka nalo kama lilivyo, wala sitasubiri. Kwa hiyo ndugu zangu watumishi, niendelee kuwaasa rushwa, wizi, kama vile una staff kesho unataka kunyang'anya, kuna thuggery inafanyika. Kumekuwa kuna thuggers kuanzia kwenye jiji la Mbeya mpaka halmashauri zake. Kuna baadhi ya mambo tutakuja kuwasomea humu ndani na action zitafanyikia hapa hapa mbele ya watu. Na mimi nimenyamaza kidogo, sasa hivi naanza mwezi mwingine tangu nimeteuliwa. Nimenyamaza kidogo ili napoanza kipindi cha kota ya pili. Kota ya pili itakuwa ni kipindi cha a point of no return. Kiburi, kujipa mamlaka ya kiburi, kuwa na majibu ya hoja na kuto kushirikiana, kutotambua wajibu wa kwamba unamjibu nani nini.
Niliyafumbia macho kidogo, lakini naona kuna baadhi ya wenzetu wachache bado hawajajitambua. Hata mimi mkuu wa mkoa nilifanya ziara huko kwenu, mimi siji kuomba hela. Kama kuna mkurugenzi aliwahi kupokea simu yangu namuomba hela, na niseme leo, na siji kuomba hela, kwa sababu kwanza siwezi kuishi kwa mfumo wa fedha za kuombaomba. Tujue kwamba tunapokuja huko tunatekeleza ilani na tunasimamia kile ambacho ninyi walengwa mmekifanya. Lakini mkitengeneza ka concept kwamba tunakuja kuomba hela, mtakuwa mnatukosea sana, na mtakuwa hata mimi mkuu wa mkoa mnanikosea sana. Kwa hiyo tubadilike. Na wewe mwingine pia ambaye unadhani unaweza ukaishi kwa kutumia ujanja ujanja wa fedha za halmashauri au fedha za aina yoyote, tubadilike. Tubadilike. Migogoro mingi na ucheleweshaji wa taifa hili umedumu kwa sababu ya viongozi wengi kujiweka kwenye position ya bidhaa. Kumekuwa na kitu kinaitwa ubidhaishaji wa leadership, wa uongozi katika muktadha wa siasa za Afrika. Na ndio maana kuna mfanyabiashara tunaweza akasimama akaja ofisini, anakuwa anadhani wewe anakuwekea hela mezani kwa tabia aliyoizoea na aliyozoeshwa. Mfanyabiashara mmoja, sitawaambia ni wapi, ni hapa, lakini hapa hapa, leo yuko siku ya 4 nimemtia ndani. Kwa sababu gani? Ya kujifanya yeye ni mtu anayeweza kucreate na kusukuma mbele migogoro. Na kuna wenzake wengine tunawamulika ili nao waweze kuonja joto. Ndio maana nimewaambia kuna kapepa hapa ndakaandika kanakoitwa Commoditization of Leadership in the Context of African Politics. Viongozi mkijiweka kwenye position ya kuwa kama bidhaa ya sokoni, kuwa kama nyanya au kama kitunguu, tutapoteza mwelekeo wa taifa. Kwa nasikitika kusema haya kwamba mpaka sasa pamoja na usimamizi wote wenye nia njema, lakini bado kuna wachache wanavizia umegeukia wapi ili waweze kuiba. Yani they are like vultures, ni kama madege madokozi yanaweza kuchukua nyama hata ikiwa inatokota kwenye moto. Lakini kwa kuwa sheria zipo, naamini hatutaonana wabaya. Na uzuri wake, siku ya kwanza kama mnakumbuka, nilikuwa hapa nilisema nisifananishwe na kiongozi wa aina yoyote, labda mnifananishe na kanuni na sheria nilizokabidhiwa kuzisimamia. Ila usianze kusema unajua wewe ni kama fulani. No, siwezi kujilinganisha na mtu yoyote, na mtu yoyote, ila kila mmoja ajilinganishe na usimamizi wa sheria basi. Na tuufute unafiki kwa vitendo, tuufute wizi kwa vitendo, tuzifute rushwa kwa vitendo, na tufute kujipa mamlaka isiyo yako, kumwadhimia mtu, kumfukuza madaraka, kumfukuza sijui cheo, sijui ajira, kwa sababu tu yameshindikana yale mlioyataka. Feel shame on you. Oneni aibu.
Childish. Leo mimi naongea kwa mara ya mwisho. The next step nitakuja kudisclose the enclosed information. Tuendelee.